Ya Ulimwengu.
Mpenzi mtazamaji, popote mahali uliko wa kituo hiki cha Nuru ya Ulimwengu, umekaribishwa mara nyingine kwa sababu ya kupokea mahubiri ya siku ya leo. Kwanza kabisa na kuomba mahali uliko tukapate kufungua kwa maombi. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninaliinua jina lako, ninalitukuza, ninalisifu jina lako. Unastahili heshima Baba, umetukuka milele na milele. Jina lako Baba libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Yote ambao umetenda Bwana, hakuna mwanadamu atakayeweza kuyatenda. Baba, ndiposa tunakushukuru tukisema asante. Asante kwa mtazamaji huyo, asante kwa mpendwa huyo. Umekuwa mwaminifu kwake, umemlinda, umempigania, umemshindania. Utukufu na heshima Baba sikurudie juu mbinguni. Tazama tunapoenda Bwana kulisoma neno lako, naomba Roho Mtakatifu akapate kutufundisha, atufungue masikio ya kiroho tukapate kuyaelewa yale ambayo yanahitajika katika mioyo yetu, katika jina la Yesu. Bariki mtazamaji huyo, ninakuomba Mfalme uwe mwanzilishi wa jambo, mwanzilishi wa neno hili hadi tutakapomaliza. Utukufu na heshima ikurudie juu mbinguni, maana wewe ni Mungu. Yule ambaye atasikia ujumbe huu Baba akapate kubadilika na apate kukufuata wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Amen. Karibu sana, karibu sana. Mungu wa amani akubariki kwa sababu ya kuchukua muda wako ili ukapate kupokea mahubiri ya siku ya leo. Na bila kupoteza wakati tukapate kuingia kwa maandiko ili tukapate kuendelea katika jina kuu la Yesu. Na maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 96 mstari wake ni wa 3. Haleluya. Haleluya. Na maandiko yanasema hivi: wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Nitarudia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi sura yake ni ya 96 mstari wake wa 3 kuendelea. Maandiko yenyewe yanasema hivi: wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa maana Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, na wahofiwa kuliko miungu yote. Haleluya. Tuhubiri dunia yote. Maandiko yanasema ya kwamba wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Tuhubiri habari ya utukufu wake, maana utukufu wake unatosha. Utukufu wake unatosha katika maisha yetu. Tuhubiri mataifa yote, tuambie watu wanaokaa katika duniani, tuambie ya kwamba Yesu anastahili kupewa sifa, Yesu anastahili kupewa utukufu, Yesu anastahili kupewa heshima, Yesu anastahili kuinuliwa. Yaani yale ambayo Bwana ametenda ni yale ambayo yanastahili kuinuliwa, yale ambayo yanastahili kupewa sifa. Ndio maana wakati huu nimekuja kwako ili nikapate kuupa ujumbe huu, tukapate kuhubiria mataifa yote kwa maajabu ambayo anayoyatenda, kwa miujiza anayoyatenda. Haleluya. Mpendwa, sikiza, hata kutembea kwako ni muujiza ambao Bwana ameufanya. Uko na nguvu za kutembea. Bwana ameweza kukupigania, amekutendea, ameweza kukuinua, umeweza kuonekana kuwa mtu kwa yale yote ambao umekuwa ukidharauliwa siku za nyuma, lakini Mungu amekuwa mwaminifu kwako, amekupigania, amekushindania, umeweza kuona ukuu wake, umeweza kuona maajabu yake. Sasa nasema ya kwamba tuhubirini katika mataifa yote dunia nzima, kwa kila kiumbe, ili tutangaze maajabu yake anayoyafanya, tutangaze mambo ambayo anayoyafanya, miujiza yote ambayo anaifanya. Haleluya. Maandiko yanasema hivi katika mstari wa 3 kuendelea, na watu wote habari za maajabu yake.
Haleluya! Kwa hivyo tuhubirie watu wote, wakubwa kwa wadogo, vijana kwa watoto, tuwatangazie habari njema kuhusu maajabu ambayo Bwana ameyatenda. Hata vile ninavyozungumza hivi, haya ni maajabu katika maisha yangu. Ameniweka niwe ili nikapate kuwapa ujumbe huu. Ameniweka ili nipate kuwaletea habari njema kuhusu maajabu ambayo anayoyafanya, kuhusu miujiza ambayo anayoifanya. Haleluya! Kwa hiyo wakati huu tupate kuelewa vizuri. Anasema ya kwamba tutangaze habari njema kwa watu wote, tuwatangazie maajabu anayoyafanya. Haleluya! Mungu akawafukisha Waisraeli katika bahari ya Shamu. Haleluya! Akatengeneza njia katikati ya bahari, ikawa nchi kavu, akawafukisha. Nawe pia siku ya leo unafuka kwa ile shida unayoipitia, yale matatizo unayoyapitia, yale magumu yanayokukumba. Leo hii ni siku yako ya kuyafuka. Yaani wakati umefika ambao Bwana anakufukisha kutoka kwa yale unayoyapitia, kwa yale unayoyapitia uende kwingine mahali kuko salama. Haleluya! Kama unanipata useme amena. Haleluya! Maandiko yanasema katika mstari wa 4 ya kwamba kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana. Bwana wetu ni mkuu kuliko wote. Yeye ndiye anayestahili kusifiwa. Yeye ndiye anayestahili kupewa utukufu. Yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Hatuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila tu Muumba mbingu na nchi, aliye juu, anayeishi milele na milele. Huyo ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Usijaribu kujitengenezea miungu mingine. Usijaribu kumwabudu mwanadamu. Usijaribu kumwabudu yeyote yule ambaye unaona kuwa atakuwa msaada kwako. Katika duniani hakuna msaada. Msaada wetu wa karibu ni yeye aliyetuumba, ambaye ni Mungu anayeishi juu mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, na wakuhofiwa. Haleluya, na wakuhofiwa kuliko miungu yote. Haleluya. Huyu Mungu aliyekuumba, huyu Mungu aliyekuinua, huyu Mungu aliyekubariki, huyu Mungu ambaye alikuumba akakuweka kuwa hai vile ulivyo hivi, huyo peke yake ndiye unastahili kumhofu. Utembee kwa njia ya kuhofu Mungu, utembee kwa njia ya kumwogopa, maana yeye peke yake ndiye aliye na uwezo wa kuangamiza. Yeye peke yake ndiye aliye na uwezo wa kuweka kuwa hai. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kupeana uzima. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kukubariki. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kukuweka mahali anahitaji. Yeye ndiye aliye na uwezo wa kufungua mlango wa kuingia mbinguni. Kwa hiyo unafaa kutembea katika njia ya kumhofu. Haleluya, kuliko miungu yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kutangaza habari njema yake Mungu. Wakati huu ni wakati wa kutangaza habari njema yake Mfalme. Wakati huu ni wakati wa kutembea katika ukoo wake, katika utakatifu. Tutembee kwa njia ya uhaki, tutembee kwa kumhofu Mungu, yaani tutembee kwa njia ya kunyenyekea mbele za Mungu. Tujue ya kwamba wakati tunalihubiri neno la Mungu, watumishi wa Mungu, tujue ya kwamba yeye tunayemhubiri, yeye ndiye aliye na uwezo wa kuangamiza, yeye ndiye aliye na uwezo wa kuweka hai, yeye ndiye aliye na uwezo wa kupeana uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu wa amani akubariki sana kwa kuchukua muda wako na kupokea ujumbe huu. Inuka na utangaze habari njema kuhusu ufalme wa Mungu. Inuka ukapate kutangaza maajabu yake Mungu ambaye amekutendea. Usinyamaze, mtolee ushuhuda. Tangaza makuu yake. Tangaza maajabu na miujiza ambayo ametenda. Haleluya. Na Mungu akubariki sana Utakapochukua hiyo hatua ya kulihubiri neno la Mungu. Na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu, Ebeneza, hakuna aliye kama wewe. Baba, ninalisifu jina lako, ninalitukuza jina lako. Simba wa Yuda, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kutozanishwa nawe. Baba, umetukuka milele na milele. Mungu uliyekuweko, Mungu uliyeko, Mungu utakaye kuweko milele na milele. Ninakuomba Bwana wa mbinguni wakati huu, maana tumesikia neno lako Baba, ya kwamba tutangaze maajabu yako kwa kila mwanadamu apate kujua ya kwamba wewe ndiye Mungu unayetenda maajabu, Mungu unayefanya miujiza, Mungu unayeponya magonjwa ambayo yameshindikana kwa mwanadamu, Mungu unayeponya ukimwi, Mungu unayeponya kisukari, Mungu unayeponya kifafa, Mungu unayeponya wanaoumwa magonjwa yasiyoonekana, Mungu unaponya. Ninakuomba Mtakatifu ukapate kushuka kwa wapendwa hao, wabariki, waonekanie Baba, wapiganie na kuwashindania. Yesu, wakati mwingine tutakapokutana, nitakusifu kwa niaba yao, nitakutukuza kwa niaba yao. Mfalme, tuonekanie tunapozidi kutafuta ufalme wa mbinguni, tunapozidi kukuabudu kwa ajili ya kuja kwako kulinyakua kanisa. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu wa amani akubariki sana. Simba wa Yuda akuonekanie hadi wakati mwingine. Mungu awe pamoja nawe. Shalom. Shalom.